Marrakesh nchini Morocco, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja hiki cha mashindano ya pikipiki Marrakesh Motocross Track. Ni kwa mara ya kwanza vijana wa Kitanzania kutoka Ngarenaro Arusha wakiwakilisha Tanzania katika mashindano haya makubwa. Na vijana wa Kitanzania wakianza mashindano yao leo hii wakikagua njia na kupiga bumps kama unavyoshuhudia. Shime kwa Tanzania, dua na sala zao katika kuwaombea vijana hawa na timu yote ambayo iko hapa Marrakesh Morocco kuhakikisha wanaubeba ubingwa huu katika fainali zao hapo kesho. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni ndani ya jiji la Marrakesh nchini Morocco. Ni kutoka ndani ya jiji hili la Marrakesh nchini Morocco, na ni hapa kutoka katika viwanja hivi vya Marrakesh Motocross Track ambapo kwa mara ya kwanza vijana wa Kitanzania, vijana wa Ngarenaro, vijana kutoka Arusha wakipeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano haya makubwa ya kimataifa ya pikipiki barani Afrika ambayo yanafanyika katika jiji hili la Marrakesh nchini Morocco. Imekuwa ni siku ambayo kwa mara ya kwanza wanaingia vijana hawa kujaribu njia na kuangalia njia kabla ya fainali ya mashindano haya makubwa kabisa hapo kesho hapa hapa katika viwanja hivi vya Marrakesh Motocross Track.
Hali ni nzuri, sio shida sana, lakini tunapambana.
Mnapambana.
Yeah.
Unaulinganishaje uwanja huu ambao ni wa kimataifa na ule uwanja wenu wa pale Lakilaki na kule Tanzania?
Ni tofauti kwa kweli, kwa sababu huku bamsi ni kubwa, lazima kwanza tupate kipimo cha kuruka kabla ya kuruka, maana ukipunguza ni mbaya, ukizidisha ni mbaya.
Watatujua, wameshatujua na watatujua zaidi leo leo. Wameenda vizuri sana kuingia track mara ya kwanza, nimefurahi, mwendo iko vizuri na nimeshaona sehemu tunaweza kuongeza na kuendelea zaidi. So wataendelea kupunguza time kwenye track na kuenda haraka zaidi. Iko safi, tuko kwenye sehemu nzuri.
Kama tunapambana kwa sababu uwanja tulikuwa hujauzoea, kwa hiyo polepole tunaenda tukiuzoea. Ndio mara ya kwanza na ndio dakika za kwanza tumecheza hapo dakika 20. Tutaendelea kuzoea tu.
Haya, Watanzania wategemee yepi hapo kesho ambapo ndipo fainali?
Kuna mtu ambaye ategemei mazuri. Mimi nawaambia wategemee mazuri kwa sababu si wenyewe tunatafuta mazuri.
Mchanga nyingi ni sawa tu, lakini ni safi.
Bike imeperform vizuri kabisa.
Ndio. Kabisa.
Umependa?
Ndio.
Haya, Watanzania wanakutizama hapa, unawaambiaje raundi hii ya kwanza, watarajie kitu gani?
Nitafanya best yangu alafu tutaona nitafanya nini.